Mchekeshaji Steve Nyerere ametoa ya moyoni kwamba hapendi mtu kusifiwa endapo akiwa hayupo tena hai, kwa maana ameshafariki, kwa sababu hata ukimsifia inakuwa sio kitu, kwa sababu pale anakuwa hasikii tena wala hawezi kufanya chochote. Ingekuwa labda unamsifia alafu anaamka anakuja kukupa shukrani, hilo swala tena halipo. Hata yeye anasema hapendi kusifiwa akiwa amekufa, anataka apewe maua yake mapema, kwamba kama unamuelewa, unamkubali kile ambacho anakifanya, unamsapoti, mwambie wazi ajue, bwana Steve Nyerere, mimi nakukubali. Sio kwamba amekufa sasa ndo unaanza tena kumsifu, unaenda kumwaga pale, unapita unamzungumzia bwana Steve Nyerere alikuwa mtu poa, alikuwa na connect watu, alikuwa anajitahidi kwenye kazi, kitu ambacho yeye hakitaki. Na anasema endapo itatokea hivyo akiwa labda ameshafariki, watu wanamuaga alafu ndo mnamzungumzia kwa mazuri yake au kwa mema yake, atamwomba ruhusa Mwenyezi Mungu japo kwa dakika moja aje kuwapiga makofi watu ambao wanamzungumzia. Mimi niseme maneno mengi. Steve Nyerere huyu hapa amezungumza kwenye press ambayo aliita jana, akizungumza na waandishi wa habari kumsaidia mrembo ambaye alipata ajali na kupata ulemavu. Steve Nyerere, tuambie kuhusiana na hili kwamba watu wanapenda kusifia wenzao endapo wanakuwa tayari wameshafariki.
Tusisubiri mtu afe. Mimi sipendi kweli kusifiwa. Nyerere alikuwa kiboko wakati mzima hivi. Nipe mipango. Hii mambo mnakuja kuaga pale, huyu mtu kiboko bwana. Kiboko vipi? Mimi nitaamka na kupa kofi na lala tena huyu. Namnongoneza tu Mungu, huyu mnafiki. Nipe nafasi mbata moja afu nakufa tena. Ndio maiti ya kwanza inainuka kupambata. Wewe mimi kiboko wakati niko hivi kwa kuniambia kiboko wala kunipa nini? Michongo.